Kizazaa kilitokea nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya fuvu la mtu asiyejulikana kupatikana ndani ya basi la abiria lililo safarini kutoka Rwanda kuelekea Mombasa. Tukio hili lilivutia umati wa watu wengi huku wakazi na abiria wakiguswa na hali hiyo ya kustaajabisha. Faith Nyongesa alikuwa hapo na kutuletea taarifa hii kutoka katika kaunti ya Busia.
Fuvu hilo la binadamu lilipatikana ndani ya basi wakati wa ukaguzi uliofanywa katika kituo cha pamoja cha mpaka wa Kenya na Uganda. Kufuatia kugundulika kwa fuvu hilo, dereva na kondakta wa basi walikabidhi taarifa kwa polisi katika kituo cha polisi cha Busia. Tukio hili lilivuta umakini wa watu wengi, huku wakazi na abiria wakiguswa na hali hiyo ya kustaajabisha.
Ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui. Huenda ikawa pengine kesho ni mimi nitakuwa victim na sijui. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama viweze kuhakikisha kwamba yule mhusika mkuu ambaye anafanya hii biashara chafu aweze kushikwa na mkono wa sheria uchukue mkondo wake.
Na nikashtuka sana. Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi. Na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani. So tunashukuru kwa afisa kwa kufanya kazi yao nzuri.
Tuko kama East Africa, Africa and worldwide. Wakati nachinja mwanadamu mwenzao kama mnyama, unafikiria nini? Unatoa damu yake, unachinja mkono yake, unachinja kichwa yake. We mwenyewe ukichinjwa utasikia aje?
Basi hilo liliruhusiwa kuendelea na safari yake licha ya tukio hilo, huku fuvu hilo likiacha kwenye kituo cha polisi cha Busia. Polisi walichukua hatua za awali kuhusiana na ugunduzi huo, huku wakifanya uchunguzi kubaini zaidi kuhusu chanzo na umiliki wa fuvu hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, kaunti ya Busia, jina langu ni Faith Nyongesa.